Mboni Talk Show. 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 Mboni Talk Show.
Karibu katika The Mboni Show, bado tukiwa kwenye lile jiji la Trump. Nimekuambia yani kuna vitu vingi, kuna watu wengi ambao ni Watanzania na wanaishi hapa Marekani wanafanya vitu vizuri. Ile dhana ya kusema kuna Watanzania wanabeba mabox, Watanzania wanaosha vyombo, yes wapo, lakini kuna wengine ambao Mungu amewajalia wamefanikiwa kufanya vitu vikubwa ambavyo vinaonekana na vinawaingizia kipato kikubwa sana. Basi niko hapa Atlanta, imagine, yani Atlanta nimesafiri kwa ajili ya mtu huyo tu mmoja, eh? Kwa hiyo hata sijui nimuelezee au tu ni ngoja tu nimtambulishe mwenyewe aje kujitambulisha mwenyewe. Karibu on set dada.
Asante sana, asante sana Mboni.
Nimefurahi Linda kuonana na wewe finally.
Oh, mi pia. Mimi nashukuru sana sana, nashukuru kwa heshima ulionipa kuja all the way to Atlanta, yani umekuja America kuweza kuondoka bila kuja kutembelea Atlanta, especially for me.
Yes.
Nawashukuru sana sana.
Yeah, unajua mtu anaweza akashangaa yani Mboni katoka huko amekuja Atlanta kwa sababu unafanya vitu vizuri. Vitu vyako naviona kwenye Instagram, naviona kwenye social media.
Alhamdulillah. Ndio,
Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi unani-inspire na nina imani kabisa hata yule ambaye anakuangalia nyumbani atakuwa inspired na wewe kwa yale ambayo tutazungumza.
ndio.
Mimi binafsi Dalinda nimekusikia miaka mingi sana na sikumbuki kama tulishawahi kuonana.
Hata mimi sikumbuki.
Sikumbuki kwa sababu by the time nilikuwa mdogo sana, enzi zile za Lamia Salon, si ndio?
Lamia Salon, yes.
Yes, nakumbuka those day Koffi Olomide anakuja kwako. Sasa tukisikia Koffi ameenda kwenye saluni, ilikuwa iko Kinondoni.
Ndio, yes, Kinondoni pale kwa Manyanya.
Sasa kwa Manyanya. Na mdogo wako mmoja ndo alikuwa yuko pale anasimamia, eh?
Yeah. Yes, Sekuru.
Sekuru ya yuko wapi?
Yuko Houston.
Ah, he? Ah, kule tumeenda Dallas kule. Ah, okay.
Eh, sawa sawa.
Ya, nakumbuka ndo alikuwa yuko pale, kulikuwa kuna saluni ya kike au na ya kiume.
Yeah, nilikuwa nimemix upande mmoja saloon, mwingine boutique.
Okay.
Lakini yes, kwenye boutique nilikuwa nauza na vitu vya kiume.
Okay.
Yeah.
Hebu mwambie yule ambaye anakuangalia sasa hivi, Linda ni nani?
Okay. Mimi naitwa Linda Bezuidenhout, ni mke wa Maliki Masela na nina watoto wanne. Wa kwanza ni Leila, wa pili ni Malaika, wa tatu ni Mariam, wa nne ni Malinda. Ni mbunifu wa siku nyingi sana toka nilivyokuwa Tanzania na mpaka sasa hapa Amerika naendelea.
Okay. Okay. Dada Linda, ulivyokuwa unakuwa ulitamani kuwa nani?
Wow, nilikuwa na ndoto nyingi sana kabisa nilivyokuwa teenager, nilikuwa nataka niwe pilot.
Wow. And what happened?
Sana. Na nilijaribu kuapply ya Uganda.
Oh yeah?
Wakati walikuwa na shule zao Uganda. Nilikuwa naongea na pilot fulani hivi Mtanzania, lakini anakwenda Uganda kufundisha wanafunzi kule. Lakini Leila wangu alikuwa bado mdogo. Sasa ile ikani discourage.
Maskini.
Nikasema nitasomaje na Leila?
Na Leila, okay.
Kwa hiyo ndoto ikafa.
Okay. Ndoto nyingine, yani nataka kujua, unajua kunakuwa una ile dreams ambazo unazitaka labda moja mbili tatu.
Yes.
Nataka kujua kama kati ya zile mbili tatu mpaka sasa hivi umefanikiwa zile ndoto zako au bado hujafanikiwa?
Oh, okay. Ubunifu nilikuwa nao, yani kama vile I couldn't skip it.
Okay.
Hata nilikuwa na plans zingine nafanya vitu vingine, lakini ubunifu ulikuwa in my system. Kwa sababu lazima nivae nguo kila siku, na mara nyingi nilikuwa napenda kuvaa nguo zangu mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo ubunifu ni kitu ambacho nashukuru Mwenyezi Mungu, it was one of my dreams, even though sometimes nilikuwa naiacha napumzika, nafanya vitu vingine, lakini still I was dealing with it.
Okay.
Sasa hivi uzeeni, alhamdulillah, ndo imeibuka zaidi.
Na umependeza sana mashallah. Nimependa nguo yako, nimependa makeup yako, nimependa hair.
Asante.
Yani nimependa kila kitu chako. So unajua kila siku yani tukiona kwenye Instagram najua una watu wengi ambao wanakufollow Instagram.
Asante. Ndio.
Unaona. Kwa hiyo umependeza. Kwa hiyo huyu nani huyu?
Thank you. Mimi of course. Nimeshona mimi tena, hii nimeshona jana tu.
Wacha wewe.
It was really difficult to make this.
Oh yeah?
Yeah, kwa sababu ina mawe mengi sana, kwa hiyo kuna sehemu zingine inabidi mashine Niwe na grind na mkono ili niwe nasikia jiwe moja moja. Yaani sindano ikiwa inatua hivi naiona. Ah, hapa kuna cheni. Kwa hiyo nafanya namna ya kuidodge ile pearl, natoboa kwingine, natoboa hivyo hivyo mpaka nguo inaisha.
Kwa hiyo unataka kuniambia unashona wewe mwenyewe?
Yes. Yeah, mwenyewe kukata mpaka kushona.
Oh, yeah. Du, hey, hongera sana.
Yeah.
Na ukizingatia uko nchi za watu, biashara inaendaje?
Alhamdulillah. Competition kubwa, competition kubwa sana ni juhudi zako. Kuna madizana wengi mashuleni bado wengine hawaja graduate, wengine wamesha graduate bado wanatafuta opportunities. Ni jitihada zako.
Okay.
Yeah, mimi nilikuwa na bahati sababu nilipata support kubwa sana kutoka kwa mume wangu.
Okay.
Niliweza kukaa nyumbani miaka 5 sifanyi chochote zaidi ya kubuni. That's very important. Watu wengi wabunifu wengi hawapati hiyo chance. Hamna sababu lazima waende kazini au labda waende shule. Yaani kuna vitu vingi vinawasumbua vya maishani ambavyo vina keep busy, wanakuwa hawawezi kufocus. Mimi sikuwa na hiyo. Watoto zangu wakubwa wanaweza wakasaidiana. Kwa najikuta all the time kwenye studio yangu. Najifunza hiki how do I get to do this? Najifunza hiki, najifunza mpaka nikafika hapa.
Okay. Na wateja wako wengi unapata ni wateja wa aina gani?
Wow, ni mixed mixture kwa sababu nguo zangu zinaweza zikavaliwa na watu aina nyingi. It just depends. Kwa mfano kama kipindi cha prom, kipindi cha graduation, kipindi cha red carpet ambacho kinaanzia November, December mpaka February, ni a lot of balls na glamorous events zinaendelea Atlanta.
Okay.
Ya alafu hata nguo casual, watu wanakwenda kwenye vacation, watu wanataka just to stay home, hang out, yani nguo za indoor. Kwa hiyo watu wengi sana, yani kila aina almost nawahudumia.
Okay. Watanzania hapa Marekani ni wateja wako au bado hawajawa wateja wako kama ambavyo wapo wateja wengine?
Bado, lakini alhamdulillah sasa hivi I think now they believe in my dream.
Oh, yeah?
Now they are coming.
Nimeona lakini dada yangu Hoistem alivaa nguo yako Miss Tanzania.
Yes.
Yeah.
Yeah, kwa Tanzania OSTM, oh, thank you darling. Najua utaiona hii. Yeah, kwa hapa Atlanta, I mean hapa America, wengi walikuwa wanajua, ah, it's just another dream. She won't make it.
Yeah, kama kawaida Watanzania hatusapotiani.
Yes, it's true. Like
Na hiyo ndio challenge kubwa ambayo kila mtu ambaye ni mfanyabiashara nimemfanyia hapa Marekani ana complain support ni ndogo.
yes.
Yaani yuko radhi Mtanzania akamsupport Mkenya, lakini sio amsupport Mtanzania mwenzake.
Yes. Tanzania tena instead ndo kwanza anakumaliza usifanikiwe.
Umeona eh? Kwa hiyo imagine wewe uko hapa Marekani na kuna wanawake wazuri wengi hapa Marekani wanatoka kila siku tunawaona, lakini mtu kama Hois yuko Tanzania anakukubali, anavaa nguo yako.
Yes. Wow, she touched me.
Though mimi niliomba nikasema yani Dalinda jamani, natamani kama nini siku moja unishonee nguo.
Yeah.
By the way, mimi mwenyewe gauni langu nimevalishwa na dada Linda. Baadaye nitasimama nitapiga vikatwe, utaona jinsi ilivyopendeza.
Asante.
Imagine hii nguo imeshonwa siku moja tu.
Yeah, hii maybe like 3-4 hours. That's it.
Umeona?
Sababu haina beads, haina nini.
Lakini it's nice.
Yeah, it's nice.
Kwa hiyo wale ambao wanataka kupendeza na kuvalishwa na Linda, lile jina jingine la pili la babako mimi siliwezi. Nilishamwambia Richard siwezi kulitaja bana. Kwa hiyo atanisamee, mimi nasema tu dada Linda. Mwambie yule ambaye anakuangalia Instagram yako.
Yes. Instagram yangu ni Linda_Bezuidenhout. Bezuidenhout ni jina refu ambayo ni dada Ombi atawaandikia.
Tutaiandika, tutaonyesha pale.
Kwa hiyo Linda_Bezuidenhout.
Okay. Umemsikia? Na labda kama Facebook, any social media zako ili waweze kukufollow.
Facebook pia hivyo hivyo, nina Facebook mbili. Moja inaitwa Linda Bezuidenhout Couture ambayo ni ya biashara, alafu ya kawaida ni Linda Bezuidenhout, na nina Instagram nyingine ya Linda Bezuidenhout Personal. Huko ndio niko free, yani huko najiachia. Najiachia ninavyotaka. Yani hata mume wangu anajua hapa it's her zone. Mwacheni awe kama anavyotaka.
Na Linda wa kujiachia, anajiachia. Wale ambao wanamfollow Instagram, najua kabisa utakuwa unajua dada Linda akiamua kujiachia kwenye Instagram yake. Ngoja kwanza tuzungumze mambo ya kazi, alafu baadaye tutaendelea. Dada Linda, Tanzania tuna madesigner wengi.
Ndio.
Vipi huwa mnatambuana, wanakujua, mna communicate au mnapeana ideas zozote?
No, bado hatujapata hiyo nafasi. Only once in a while naweza nikaenda kwa Kiki, nikaweka like. Once in a while I can see a like from her, inanifurahisha.
Okay. Ah, okay.
Yeah.
Kuna mtu kama Asia Haidarus.
Yes.
Asia Haidarus ni mtu ambaye ni mtu ambaye ni designer wa muda mrefu na mara nyingi anafanya fashion show zake Marekani.
Yes.
Vipi hamjawahi kukaa pamoja labda mfikirie kama akiwa anafanya fashion show zake na wewe uende ukaparticipate?
Yeah. Yeah, hatukuwa sijapata hiyo chance ya kufanya naye mawasiliano kama hayo, kwa sababu kwanza mimi nilivyoanza tu biashara sikutaka kabisa kujihusisha na Watanzania kwa sababu nilijua hamna support.
Kwa nini?
I know them. Nilijua I'm gonna waste my time. Kwa hiyo hata nikasema niwasiliane na dada Asia, tungekuwa tunafanya mle mle kanga, mle mle tunatukanana kwenye hizi event za Tanzania, mnatetana, unajua nini, hamna progress, hamna kusapotiana. Kwa hiyo mimi nikaenda straight kwa Wamarekani.
Wow. And inalipa.
Yeah. Sana wanakukubali Marekani, hata ukishona gagulo, as long as nimeishona mimi, you did this, wanakusalute.
Wacha we.
Tanzania unatukanwa, oh, sijui nini sijui nini.
Unaweza kututajia high profile people ambao umeshawahi kuwavalisha hapa Marekani?
Yes, wow. Nashukuru Mwenyezi Mungu wako wengi, nitachagua wachache. Ariana Davis wa Love and Hip Hop Atlanta.
Ndo nani sasa huyu Ariana? Yaani ukinitajia mtu kama mimi lazima unichambulie Ariana nani nani anafanya hiki na hiki ndio nijue kweli huyo ni high profile.
Ariana. Yes. Yes, yuko kwenye kipindi kinaitwa Love and Hip Hop Atlanta.
Okay.
Ni make Love and Hip Hop ziko nyingi. Kuna ya New York, kuna ya Miami. Nafikiri Miami ndio imeanza. Lakini kwa bahati ya Atlanta ina drama zaidi. Ya Atlanta ndio inavuma zaidi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo Ariana Davis yuko humo, alafu naye pia ni mwanamuziki wa jazz.
Oh.
Yes, in fact anafanya tour in June, this coming June.
Okay. Okay.
Nakwenda kumshonea karibu nguo za all her tour. I'm so excited.
Wacha we.
Yeah, akanichagua.
Wow. Do.
Yeah, sasa hivi tunafanya kazi tayari ya kuanza kuwaza vae nini. Nampa ideas za vitambaa, how it should look, na yeye haiko complicated. Kila nacho propose mara nyingi ananiambia yes, but Linda hapa fanya hivi. Okay.
Wow, that's good.
Yes.
I'm happy for you, my sis. Unajua, na ndio maana watu wanashangaa kwa nini umetoka, nimepata opportunity ya kuja Marekani kwa ajili ya Tanzania Day.
Yes.
Nikasema siwezi kuishia hapa, kama ambavyo umeona vipindi ambavyo vimepita, nimeenda DC, nimefanya kazi na watu, nimefanyia interview, kwa sababu wanafanya vitu ambavyo vinajulikana, vitu ambavyo ni vizuri and kwa namna moja ama nyingine, mimi na imani kabisa vinatufanya yani na sisi tunakuwa tuko level nyingine.
Yeah. Yeah. Yes. Ndio.
Sio lazima Diamond peke yake ndo anasema anatangaza Tanzania kwa sababu yeye ni mwanamuziki.
Yes. Yes. Tanzania, oh no.
Yupo Linda, umeona. Kwa hiyo
Wow, especially me. Oh, I really, of course Diamond anaifanya kimziki, lakini hapa
yeah, na wewe unaitangaza kwa namna yako.
kwa bahati my accent, yani kama nikienda sehemu nikiropoka tu hivi, kila mtu anashtuka, where are you coming from? Kwa sababu they think I'm one of them. Lakini nikishawafungua mdomo tu hivi, where are you from? Ndo naanza, I'm from Tanzania. Where is Tanzania?
Where is Tanzania?
Yeah, naambia next to Kenya. Oh, wanajua. Wengine naambia where the Mount Kilimanjaro is. Oh, ndo hivyo.
Okay. Kwa hiyo
Sijakumalizia watu wengine maarufu.
wale maarufu Tuna muda mwingi tu, wala usijali.
Story ndefu tunasahau. Mwingine ambaye nimemvalisha Tami naye kwenye Love and Hip Hop, Sasha the Diva ni mtangazaji wa kipindi cha redio ambaye ni redio inaongoza hapa Atlanta, ni Kiss 104. Ni very famous radio station Atlanta. Kwa hiyo ye
Umeniambia Ariana alafu Sasha.
Sasha the Diva and then kuna Tami wa Love and Hip Hop na yeye KK naye pia mwingine. KK kavaa nguo zangu nyingi mpaka sometimes nikiona nguo zangu kwenye Instagram yake I don't even repost them.
Maskini, maskini, maskini.
It's normal. Yeah, alhamdulillah.
That's nice.
Na wengine wengi wananunua nguo zangu kwenye mall. Naambiwa kabisa there's this celebrity Cynthia Bailey kanunua gauni langu. Kila siku naenda kwenye Instagram yake na vizia nione maybe atavaa ni repost.
Uliposti.
Sijui ameivaa wapi.
Maskini. Kwa hiyo hapa nguo zako unazishona alafu unapeleka kwenye malls wanauza.
Yes. Yes, na napeleka kwenye mall, yeah.
Waambie wale ambao wako bana kila sehemu, huwezi kujua bana Marekani najua wataangalia kwenye YouTube The Mboni Show.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukawaambia labda store gani ambazo zinapatikana nguo zako?
Yeah. Kwa hapa Amerika kuna mall inaitwa Perimeter Mall hapa Atlanta. Perimeter Mall. Alafu lakini duka la Perimeter Mall maybe by the time ukienda
Yeah.
kuea hii itakuwa ishafungwa. Anafunga yule mama. Nimetoka naye mbali, it's gonna be sad. Anafunga, anafungua restaurant.
Oh.
But alhamdulillah tutakuwa na duka letu wenyewe inshallah. La LB.
Wow, that would be nice.
Yeah, alafu kuna mall nyingine inaitwa Fifth Plaza, ni very high end, huko ndo kwenye all the brand names.
Wacha we.
Yes, sasa kuna duka humo ndani ya mall is there, alhamdulillah.
And LB is there. Wacha we. Alhamdulillah, sio mchezo.
Yeah, so mchezo. So mchezo.
Ah, raha sa wewe mwenyewe unajisikiaje? Yani ndoto zako zimetimia? Yani unajisikiaje?
Nalia, mara nyingi sana najikuta nalia mwenyewe. I swear nalia, hata watoto zangu nawaita. Naweza nikakaa tu hivi nikamwambia, "Come, come see, can you believe? Can you believe? Do you remember this? Do you remember that? Yeah. Can you believe today? Can you believe? Do you remember?" Yeah, no, yes mommy, yes mommy.
Maskini.
Yeah.
Okay, bado tuko Atlanta nikiwa niko na dada Linda, lile jina lake la pili nishasema siwezi kulitaja kwa sababu lile jina gumu bwana. Dada Linda, wewe ni half caste wa nini na nini?
Half caste wa Kizaramo na Kidachi, lakini pia na mchanganyiko wa Kiganda na Kinyarwanda. Oh, I'm a mix of so many things.
Do?
Ndio maana I'm so free, I guess.
Ila nahisi kichuna wa Kizaramo imenoga sana.
Eh, sana na mimi napenda kuipromote hiyo zaidi.
Ya, mimi ninachokupenda Dalinda, yani wewe unaupenda Utanzania wako, yani wewe unajivunia kwa sababu mara nyingi utasikia mimi kichuna wa Kizaramo, mtu mwingine kwa rangi yako na maisha ambayo unayo huku Marekani tungekuwa yeah, oh, Kiswahili hujui.
Yes. Yeah. Oh no. Sijui watu weusi siwajui, mi half caste bwana.
Kuna ile Kiswahili yangu sio mzuri. Mimi I was like, kwani unatoka wapi jamani?
Ah, ya. Wako hao wengi kweli wananiuzi.
Bana, wako wengi. Naomba niende break nikiwa Kiswahili yangu kidogo sio mzuri.
Ehe.
Naenda break, nikirudi bado, yani tuna mambo mengi, yani ndo kwanza nimeanza. Kwa hiyo usitoke hapo kwenye TV yako wala usibadilishe channel, kwa sababu bado niko na dada Linda. Unamjua Linda na madrama, Linda anafanya kazi alafu anajijua mzuri, anajidai. Naomba niende break, nikirudi naendelea nikiwa na sponsor wangu PSPF WCF Watumishi House.
Ah.
Break, nikirudi tunaendelea.
Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.
Okay, nimerudi toka break. Unajua backstage siku zote mkishamaliza tu zile mkiwa mko break kuna vitu vinaendelea. Unajua Dalinda ananiambia, umeniambia kipindi cha
Nimemuuliza kipindi chako wow. Kwanza nimesema, "Wow, you're so professional." The way she wrapped up, nikasema, "Wow. Hii ni kama Tyra Banks, eh?" Akanambia Oprah. Nikamwambia, "It's true because that's what I've been telling people lately. Kama I'm gonna be interviewed by a channel from Tanzania which is equivalent to Oprah."
Oh yeah, oh yeah. Yeah, oh yeah.
Yeah, my friends are very excited.
Namshukuru Mungu kwa kweli.
Yani wanasubiri kweli kwa hamu.
Wow. Yeah, they'll see it. Sasa inabidi utranslate kwa sababu Kiingereza changu sio mzuri.
Yeah. Kuna wengine mpaka wanakufollow kwenye Instagram.
Ah, really? Oh my God.
Eh, nimwambia go to our page, go to our page.
Asante maskini. Asante, nashukuru.
Yeah.
Lazima tusapotiane, unajua.
Ndio.
Yes, nimerudi kutoka break. Natamani kama ingekuwa live pale alafu mpate kumuuliza maswali. Najua mna mambo mengi kweli ya kumuuliza, lakini nahisi kama vitu vyote mimi ninavyo. Kwa hiyo kama kuna vitu ambavyo vitakosekana, utamfuata dada Linda kwenye Instagram yake, ile personal, sio ile ya kazi. Hebu niambie mchango wenu katika mashindano ya urembo Tanzania, wewe umejipanga vipi
Yani kama zamani ilivyokuwa au sasa hivi inavyokuwa?
sasa hivi? Kwa sababu sasa hivi wewe ni designer na nguo zako tunaona, na kuna kama Miss Tanzania mwaka jana, is it? Yeah. Umeona, yani una mipango gani? Ushafikiria labda umeongea na kina Uncle Hashimu, labda siku moja utuvalishie Miss Tanzania wetu akienda kuwakilisha Miss World?
Yeah. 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 Yeah, mimi I'm always free to support. I'm always there kusupport Watanzania wenzangu. Hata hii Miss Tanzania iliyopita nilikuwa mstari wa mbele sana kusupport.
Wow.
But I think maybe kwa kuna mambo mengi behind the scenes yanaendelea. Support yangu haikuonekana, haikutumika.
Haikuonekana.
Basi lakini recently nilikuwa naongea na OCTM. Yeah, kwa sababu I feel like it's about time for me to come kusaidia. Nikaa namwambia next year Miss Tanzania, I want to come either to be a judge or somebody.
Yeah.
Yani nishughulishe, give me a task. Give me a position. I will be there.
Okay.
Kwa hiyo OCTM akasema okay.
Yeah, hata mimi nadhani Uncle Hashim, najua wewe ni shabiki namba moja kabisa wa Mboni Show kwa sababu mimi ni tunda lako.
Yes.
Nadhani ni kitu kizuri kama kweli mkikaa mkiweza kuongea na Dalinda, kuna nguo ambayo unaiona hapa sasa hivi, angalia msichana amependeza, yani you can tell, yani nimemwangalia huyu Jennifer naona kama Mtanzania tu, kama Miss Tanzania ambaye amevaa nguo imekuwa designer by wewe, umeona.
Yes. Yeah, by me, yes, yeah.
Kwa ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa nini mtu aende akanunue nguo ya wale wengine wa Marekani ambao wana maduka yao, sijui hatuwezi kuyataja, tutakuwa tunawapa promotion, lakini kwa nini akanunue asije kununua kwako?
Yeah. Wengine is true. Yes, yes. Ndio.
Na imani kabisa hiyo utakuwa wewe wala hutaki pesa, kwa sababu utakuwa unasaidia nchi.
Kwangu is true. Nasaidia nchi, tunakwenda kupepea bendera kwa sababu wakinitaja Linda Bezuidenhout, Linda Bezuidenhout ndio ka design bendera ya Tanzania inapeperuka.
Inapeperuka.
Na yule mlimbwende mwenyewe pia akiwa pale amevaa. Kwa hiyo tunapepea mara mbili, from the designer and from the beauty pageant.
Anasema yeah. Oh yeah. That would be nice.
Yeah.
Nadhani hata mimi hilo nitalisukuma sana kwa kina Uncle Hashim ili tuweze kusaidiana, kwa sababu lengo ni kukuza nchi yetu, lengo ni kutangaza Tanzania na lengo ni kusapotiana kama wanawake, kwa sababu watu wengi wanasema wanawake hatupendani, wanawake hatusapotiani.
Yes. Yeah.
Yes, kuna wengine ambao hawapendi maendeleo ya wenzao, lakini kuna wengine ambao wanapenda maendeleo ya wenzao.
Yeah. Yes. Wako, yes.
Sisi ambao tunapenda kusapotiana, acha sisi tupige kazi, acha sisi tusapotiane.
Wengine wako. Yes.
Ambao wanataka wasitusapote, huwezi kumlazimisha, si ndio?
Sana. Huwezi, huwezi.
Hapa kazi tu, kama anavyosema JPM, hapa kazi tu.
Hapa kazi tu.
Dada Linda, hebu niambie, ukiwa unafanya fashion show zako unaitangaza vipi Tanzania?
Ah, okay. Mara nyingi kwenye interview lazima waniulize where are you from au when did you start, how did you start? Ndo sasa story yangu inaanzana na Tanzania.
Oh, okay.
My background is attached to Tanzania.
Okay. Hapo sawa.
Yeah.
Huwa labda unakuwa labda na bendera, sema mnakuwa mko wengi, si ndio?
No, siku hizi zile za wengi wengi sifanyi, lakini ya nilivyokuwa naanza 2012 tulikuwa tunafanya watu wengi kwa pamoja kama madizana watano kwa pamoja, lakini baadaye nikaanza kujitoa taratibu.
Ah. Okay.
Yeah, kwa hiyo niko mwenyewe tu, lakini sasa hivi Atlanta karibu yote wanajua, lakini wengi wanajua nimetoka Afrika.
Safi.
Wachache wanajua Tanzania.
Okay. Na nguo zako zina range kiasi gani?
Yeah. Zina range kuanzia 250 to 1500 sasa hivi.
Wacha we.
Yeah.
Kama hii nguo ambayo wewe umevaa unaweza ukaiuza kwa bei gani?
Hii ningeuza 1200.
Hii niliovaa mimi?
Hiyo 350, 400.
Okay.
Yeah.
Na watu wananunua bwana.
Sana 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 sana.
Wacha we. Usiseme eti hatuna pesa, sema sina pesa, si ndio?
Yes.
Watu wananunua nguo za Linda. Kama wewe unadharau, watu wananunua nguo za dola 1000.
Ya 1200, yes. Sababu hii yote ni pearls, hii yote ni handmade, yani hizi lulu zimeshonwa kwa mkono.
Na material unachukua wapi?
Material napenda ningesema lakini sitaki kusema.
Ah, yeah.
Unajua?
Kwa sababu ya business wise. Nimekuelewa.
Lakini swali zuri.
Nimekusoma, nimekusoma.
It's a tricky question. Nzuri sana, watu wangekushukuru sana ningelijibu.
Nimekusoma. Lakini unajua unaweza ukasema alafu mtu asiende kupata kile, kwa sababu ninachoamini ni test.
Lazima uwe na test. Thank you.
Mimi nauza na apart from show na boutique, nauza vitu kutoka Italy, nauza viatu, handbag na sandals.
Yes. Uh-huh. Yes.
Lakini tunaenda wote Italy, tuko wengi wangapi? Dadangu Mishi, I love you so much.
Yes.
Unamjua Mishi?
Mishi, oh, Mishi toka utotoni.
Oh my God, yule dada ana roho ya pekee yake.
Oh,
Yani Damishi, wherever you are, nakupenda sana somo. Yani yes, Mishi baby.
Mishi baby.
Yani Damishi, imagine mimi namwambia Damishi, bwana mimi nataka kufungua duka, naambia unaweza. Damishi ndio mtu wa kwanza ananishika mkono, nenda hapa, nenda hapa. Imagine yale maduka anayoenda yeye ndio kanipeleka kwenye factory.
Wow.
Mtanzania mwingine, mwanamke mwingine asingenipeleka.
Awezi.
And now umeona nafanya sasa, hata tuingiliane maskini. Damishi anaweza kaa na vitu vyake, mimi ukija dukani hata hakifanani na Damishi, lakini aliweza kusema Damishi
Ah, Mungu amjalie. Rafiki yangu toka utotoni, toka nilivyokuwa primary school, but tulikuwa tunaishi wote Kijitonyama. Baadaye ukubwani nikawa nimehamia Sinza. Ikawa bahati na yeye pia akawa anaishi Sinza. Kwa hiyo tukaendelea tena na urafiki na ukubwani.
Damishi ana kwanza, yani Damishi maisha yake mazuri, hana stress, yani saa zote anacheka.
Mazuri. Anacheka all the time.
Yani ukigombana Damishi unakuwa wewe ndo una matatizo, lakini Damishi uko poa. Somo yangu, thank you so much bwana, nakusifia hapo, simuona niko na Swaiba.
Ah.
Ukiwa unakuja basi uje kumtembelea. Alikuwa juzi juzi hapa, alikuja nadhani New York.
Yeah, kuna kipindi alikuja kututembelea. Yeah, alikuja na James, sababu James na mume wangu wana relationship fulani kifamily.
Ah, okay.
Baba yake Mzee Shanga na Mr. Kimasera ni kama family close friends toka zamani, toka enzi na enzi. Kwa hiyo wameshakuwa ndugu.
Okay. Ah, okay, nadhani kwenye biashara tumejitahidi kukisema, kwa hiyo tuendelee na vitu vingine. Hebu tuambie wakati Richard anashiriki kwenye Big Brother na kufanya yale aliyokuwa anayafanya kwenye Big Brother na yule Tatiana, wewe kama dada ulifurahia?
Yes. Yeah.
Na baada ya pale labda mke wake ambao ni wifi yako ulimcomfort vipi? Kwa sababu tulikuwa nasikia kulikuwa kuna kama maneno mawili matatu, kuna vitu ambavyo vilikuwa haviko sawa.
Yeah. Ndio.
Ukiwa kama dada, na tunakumbuka siku ile bwana Dalinda ulifurahi nakwambia si zile hela ulikula maanake, sio kwa zile shangwe. Hebu waambie basi wanaokuangalia sasa hivi katika The Mboni Show.
Yeah. Kwa kweli deep inside kifamilia tulikuwa very stressed. Babangu alikonda, babangu alikuwa amini, anasema how can he do this? Kwa nini anafanya hivyo wakati anajua yeye ana mke?
Ana mke.
Why mimi pia? Tufanye nini dada? Anasema Linda, I don't know. Mke wake Richard pia akawa so disappointed mpaka akataka Richard avutwe nje atolewe kwenye game.
Oh.
Yeah. Kwa hiyo ilikuwa ni baba ndo aongee.
Maskini.
Ikabidi watu wa Big Brother wamuulize baba swali. Mke wake anatuambia tumtoe mumewe.
He?
Unasemaje? Lakini kutokana na mambo yao ma contracts na nini na nini walivyo sign nafikiri, lakini sijui kama kuna family emergency, baba sio anaweza akaamuru akatolewa. Baba akaniuliza mimi, what do you think Linda? Nikamwambia Richard atachukia sana akijua ametoka na wewe umesupport. Yeye amekwenda amejamulia mwenyewe, let him be.
Yeah.
Tutadili nayo akitoka.
Okay.
Mwache tu daddy, je akitoa ukimtoa kama angekuwa anashinda je? Mwache tu afanye game yake. Kwa hiyo baba naye akaniambia watu wa Big Brother, no, mwacheni tu hata aendelee na game.
Okay.
Yeah. It was really tough for us.
Okay, na baada alivyotoka wewe ulipata muda najua kuongea naye, ulimwambia nini?
Oh yes. Kwa sababu kwanza mimi nimekwenda straight South Africa, nilikwenda kwenye mission na babangu.
Oh yeah?
Nataka nifunguke?
Yeah.
Haya.
This is The Mboni Show, Dalinda, all the way from Tanzania to Atlanta.
Yes, let me give you this.
It's not a joke. Okay.
Kwa hiyo baba yangu Exclusive.
Hii tunaita exclusive.
Baba yangu alikuwa ananiambia Linda, mke wa Richard ameshaondoka kaenda Canada. Anarudi Tanzania kumsue Richard. Yaani kama vile talaka, unanikatia changu naondoka. Umeelewa? Na hatujui atasue shilingi ngapi. Na Richard is very young, amestruggle sana kutafuta hizi pesa.
Kutafuta hizo pesa.
Kwa hiyo mi naomba wewe nenda South Africa, ukae chini uongee na Richard. Mwambie asije na hizo pesa right away Tanzania. Kwanza mpaka amalize mambo yake ya ndoa.
Na mke wake.
He has to fight for his marriage.
Okay.
Wasameane. And in case ikishindikana, mwanamke anataka sijui kuchota au yani wagawane, basi pesa kama zikiwa ziko mbali, Richard maybe anaweza kuwa na power ya kusema labda instead ya kugea 50-50, nakupa 30, nakupa 40. Yani just to kumprotect mwanaye.
Okay.
Baba yote angefanya hivyo. Kwa hiyo yes, mzazi yoyote.
Angefanya mzazi yoyote. Yeah.
Kwa hiyo ndio likawa jukumu langu. Kwa hiyo tukasema okay, in case akishinda ajue tu anarudi Tanzania, anakuja kukutana na taraka, ndoa ishavunjika. I mean wanaachana, divorce.
Okay.
Mwanamke ameshatoa kila kitu, kauza mpaka satellite dish, yani nyumba hamna tena kuishi. Amekasirika. Wakati namsupport sana, hata mimi ningekasirika. Oh, mimi nafikiri it would have been worse. Yeah, hata yeye she has a big heart. Kwa hiyo nikafika mimi South Africa. I was surprised, sikujua kama atashinda kusema kweli. Sikujua kabisa, nilikuwa najua labda Ofweneke atashinda, Tatiana, yani nilikuwa confused. Lakini still I had hope on him. Kwa sababu Louis alinihadisia mdogo wangu. Aliniambia Linda, you have no idea Africa iko glued kwa sababu ya Richard. Watu wanasema ukimtoa Richard tunavunja TV.
Wow.
Yeah, ukimtoa Richard sijui yeah.
Nakumbuka. Si watu wanapenda mapenzi mapenzi, mahaba.
Kwa hiyo msimtoe Richard, kila wakiinvict anabaki 5 times. Don't worry, atashinda. Nikasema okay, inshallah maybe atashinda. So anyway, Sasa baada ya kushinda eka eka za mle ndani nini, tumemaliza, tuvugia kwenye gari, kwenye minibus, tunakwenda kwenye after party.
Mm. Mm.
Nikamwambia Richard, nikamuuliza swali, "Do you love Tatiana?" Kwanza nikamwambia, "You messed up big times. You've hurt Ricky.
Mm.
Umemtesa sana Ricky."
Mm.
Richard ni mtu mwenye imani. Richard ni mtu ambaye ana machozi ya karibu kama mimi.
Mm. Maskini.
Kwa hiyo alivyosikia hivyo tukakaa kimya. Nikamuuliza, "Do you love Tatiana?"
Mm.
Akanambia, "No." Nikamwambia, "Then leave her right away. Don't waste your time. Umemtesa sana mkeo."
Oh, maskini.
Yeah.
Mm.
Basi kwa hiyo mle ndani inabidi wakaushe.
Mm.
Lakini for some reason, thanks to God, alikuwa ananipa me attention more than Tatiana. Yani everywhere, "Linda, come here," yani tuko wote, ma picture manini. Damu nzito, damu nzito kuliko maji.
Dalinda bwana. Ah, uliuza. Hey, ulipendeza mwenyewe, uliuza mwenyewe raha kama.
Yes. Basi wenyewe ana hang na Tatiana na hang naye hivyo hivyo, sisi tukarudi Tanzania.
Eh, eh. Okay.
Yeah.
Okay.
Tukamwacha hapo.
Yeah, I'm happy kwa sababu nadhani sasa hivi wako poa na wanaishi vizuri mwenyewe na mke wake.
Baada ya Big Brother walisolve everything, they were very happy, wakazaa watoto, everything is good. Baadaye tena unajua ndoa zilivyo. Kama mimi nimeachika mara sijaachika, nimeacha mara ngapi?
Eh, ume? Na Linda, naomba nikirudi nianze na hiyo nimeachika, nimeacha mara ngapi? Bado niko na sponsor wangu ambaye ni PSPF, WCF na Watumishi House. Tukiwa tunarindima kwenye jiji la Trump, basi niko state moja inaitwa Atlanta kwa ajili tu ya interview ya dada Linda. Naomba niende break, nikirudi tunaendelea.
Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.
Nimekwambia bwana, mambo ni moto huku kwetu, mambo ni moto. Nimerudi kutoka break, kuna ma exclusive mengi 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 mengi. Bado niko na dada Linda tukiwa hapa Atlanta kwa ajili ya interview. Umeniambia umeachika mara ngapi? Umeacha mara ngapi?
Ah.
Kichuna Kizaramo anakuwa anaacha, anaachwa,
Anaacha.
anaacha.
Yes.
Umeacha mara ngapi dada? Na mimi nifuate nyayo.
Ndoa kabisa za ndoa za ukweli yani.
Eh.
Nimeolewa mara tatu.
What do you mean ndoa za ukweli?
Si unajua mtu unaweza ukawa mnaishi tu nyumbani, mnaishi kama mke na mume lakini hamjaoana.
Ah, okay. Okay, nijua zile za makaratasi.
Yeah. Ah, no, no.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ndoa mara tatu. Nishawahi kuolewa Dubai, alafu nikaolewa
Huyo Mdubai Mwarabu you mean?
Mwarabu, alafu Mwarabu Mtanzania.
Okay.
Alafu nikawahi kuolewa Baltimore, Maryland, alafu na mume wangu huyu sasa hivi Maliki Masela.
Ndoa tatu zote zimevunjika.
Zote, yeah. No, mbili zimevunjika.
Kwa nini? Ah, sorry, mbili zimevunjika.
Yeah.
Tatizo lilikuwa ni nini ya kwanza na ya pili?
Ya kwanza wakati ule tunaoana chereko chereko nini, yani uko excited maana ndo harusi yangu ya kwanza. You wanna do it, unajua you excited.
Okay.
I was like 22.
Mm.
Ehe, lakini mimi nilikuwa mke mdogo.
Okay.
Yeah, kwa hiyo sasa nilivyorudi Tanzania nikamwambia babangu, "Daddy, I'm married." Akashangaa. Akashangaa. Ah, vipi?
Kwa wewe nani kakuozesha sasa?
Mimi maskini mzee mmoja, Mwenyezi Mungu amrehemu, Isiaka Kibene.
Mm. Ah, yule nimeshamsikia alikuwa anaimbwa sana, sijui anaimbwa, alikuwa anajulikana sana eh.
Alikuwa mcheza mpira. Yeah, yeye ndo aliniozesha.
Okay.
Alikuwa baba yangu wa ndoa.
Okay, kwa nini akuozeshe yeye na asiwe baba yako mzazi?
Sasa babangu alikuwa Tanzania, ndoa ilikuwa Dubai.
Kwa nini usingemwambia baba aje Dubai? Au ulikuwa hujataka baba ajue kama unaolewa?
Ilikuwa ni ndoa ya haraka haraka sababu hatukutaka kufanya zinaa.
Ah, okay. Lataka barizina eh?
Yaani chap chap ile hii tukianza inakuwa halal.
Hiyo ndoa ilidumu muda gani? Ilidumu muda gani?
Nilivyorudi Tanzania tu basi babangu akaanza kunidiscourage.
Kwa ile ilikuwa ni ndoa tu ya kukimbia zinaa.
Akaanza kunidiscourage, "Wewe kwa nini umekuwa mke wa pili?
Mm.
You're always gonna be the second. You're gonna be the second for the rest of your life."
Mm.
Ah, na mimi nilikuwa nikisikia hivi, nikaanza kukinai.
Na ulivyokuwa mzuri sasa, maanake imagine yani mpaka sasa hivi ulivyo mzuri sasa miaka hiyo.
Ah.
Sasa wanasema kadri siku unavyokuwa yani mtu anachujuka, lakini wewe Dalinda mashallah bado.
Alhamdulillah, nashukuru.
Mm.
Nashukuru, yeah. Kwa hiyo hiyo ikavunjika.
Mhm.
Haikulast, basi tu. Nikawa mwenyewe najikuta nafanya mambo yangu na move on.
Okay. Okay.
Alafu baadaye nikapata ndoa nyingine Maryland.
Mm. Mm. Huyo ni Marekani au?
Hapa ni Marekani, lakini Marekani Mpakistani, lakini raia wa nchi hii.
Okay. Okay.
Ya huyo naye nikakaa naye kama miaka 5 hivi.
Mm.
Kulikuwa kuna mporomoko wa uchumi hapa Marekani.
Mm. Mm.
Yani ilikuwa hali mbaya sana, watu wanapoteza hela sana, na sisi tulikuwa tuna biashara zetu ambazo tulijenga wote wawili.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Nilimkuta na biashara, lakini mimi nilimsaidia zaidi maarifa, jinsi ya kupanuka.
Mm.
Kwa hiyo baadaye, baada ya recession kuanza, akawa ananiambia twende tukaishi Pakistani.
Mm. Mhm.
Tuhame, tufungashe, twende Pakistani. Mimi nasema no, na watoto zangu hawa wengine weusi, huyu mmoja ndio Pakistani atakuwa ni mtoto, hao wengine watakuwa ma house girl.
Mm. Mm.
Siji.
Eti mouse girl. Lakini kweli bwana, unajua saa ingine tunazaa alafu unaenda kliniki na mtoto, mtu anakuuliza, "Excuse me, mamake yuko wapi?"
Wanawabagua.
Unaambia, "No, mama yangu," unalazimisha.
Yes, nikasema no, watoto zangu wataenda kubaguliwa, huyu ndo atakuwa anathaminiwa kushinda huyu.
Mm.
Siamii huko.
Mhm.
Kwanza kule hakuna maendeleo, sitaki. Kwa hiyo ikawa tuna hatuelewani fulani hivi.
Mhm.
Ah, basi na mimi nikaanza kukinai ile ndoa kama ndio hivyo yani. Yani I'm not feeling it. Kwa hiyo nikawa naanza kusali. Mimi always nikiwa na shida namkimbilia Mwenyezi Mungu.
Mm.
Always nasali sana. Kwa hiyo nikawa nasali nasali, siku moja alhamdulillah nikakutana na Mali.
Hebu tupe pause kwanza kwa Mali. Maana jina yenyewe Mali, kwa hiyo utakuwa kuna mali. Ah, Dalinda una watoto wanne, si ndio? Kwa kila mtu, Leila baba yake ni nani? Ndio huyo Makongoro.
Makongoro.
Ah, yani ni Mtanzania.
Ni Mtanzania.
Okay.
Lela baba yake ni Makongoro Nyerere, anajulikana hivyo kama Makongoro Nyerere.
Mm.
Kisa sio mtoto biological wa Nyerere, ni mtoto wa hiari.
Mm. Ni sio mtoto wa Mwalimu Nyerere kabisa.
Sio mtoto, lakini ulikuwa huwezi kujua kama sio mtoto wake. Yani maybe mimi sasa hivi ndo in a way watu wengine ndo watajua leo, lakini watu wengi hawajui kutokana na vile Nyerere Magambo, anaitwa Magambo.
Okay. Mm. Mm. Ni yupi sasa huyo? Ah, anaitwa Magambo.
Nyerere aliwalea vizuri mno, yani alikuwa hakubagua.
Okay. Mm.
Yeah, maybe in a way hata wale watoto wa chief, maana babake Leila ni mtoto wa chief, Chief Makongoro wa Musoma.
Mm. Mm. Okay.
Chief Makongoro aliinfluence sana Nyerere kwenye mambo ya politics, sababu Nyerere alikuwa mdogo mno.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo akamfundisha vitu vingi, yani ndio katika wazee waliomsimamia Nyerere, yeye ni mmoja wao.
Wow.
Mpaka Nyerere akawa president kwenda kuchukua uhuru, yani yeye ndio alikuwa na mentor Nyerere.
Mm. Okay.
Kwa hiyo baadaye Chief Makongoro alivyofariki, Nyerere kusema shukran, akachukua watoto watatu wa chief akawalee, ambao ni Isa Makongoro, Musa Makongoro na Magambo Makongoro, babake Leila.
Okay. Mm. Oh, maskini. Ambaye ndio babake Leila, mtoto wako wa kwanza.
Yeah, kwa hiyo wameishi pale kabisa ile State House ile pale mjini pale Ocean Road kule ndio ilikuwa nyumbani, I mean, nyumbani kwao huku Msasani.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Yaani ni mmoja wa watoto.
Kwa hiyo kwa sababu mtoto wa kishua tena anakaa pale Ocean Road, nyumba nyeupe, ukaamua tu kuzaa naye.
Oh yeah. I like big names.
Unajua bora mtu unasema ukweli, eh? Mtu mwingine anajifanya, "Ah, mimi sitaki, mimi sitaki," lakini huku pembeni anatafuta namba za simu, awatafute.
Yes. Yes.
Lakini mahusiano Leila na baba yake yakoje?
Yako alhamdulillah mazuri yako yanaendelea vizuri, sema kulikuwa kuna wakati kulikuwa kuna gap, but every time wakiongea ni kama vile hamna kitu kinachoendelea, yani they are well connected.
Mm. Okay. That's very good.
Yeah.
Haya, huyo ni Leila. Wa pili
Wa pili, no, Malaika.
ndo wa Pakistan. Mm.
Malaika ni zana mfanya biashara wa Kikamerun.
Wacha we.
Yeah.
Hivi we Dalinda, hebu tuendelee, tuendelee, ehe. Mkameruni huyo.
Yes, kwa hiyo nilivyokuja Amerika nimekuja kusoma in fact, lakini nikawa nimekuja na mimba ya Malaika.
Mm, mm.
Kwa hiyo vitu vyote vili change.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakati nikiwa hapa sasa nikawa namsubiri itakiwa na yeye aje hapa tu join, yani tuishi maisha, tuanze maisha, to build our life together.
Mm. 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 Mm.
Lakini akawa hapati visa.
Yeye alikuwa wapi?
Alikuwa anatembea all over, mara yuko Dubai, mara yuko
Sasa wewe ulikutana na wapi babake Malaika?
Tanzania.
Wacha we.
Alikuja kununua almasi.
We da Linda unaangalia vitu vinavyong'aa tu kama ambavyo umesema mwenyewe. Kaona almasi zile hela zote nahisi alikuwa anakupa wewe Mkameruni. Si unajua Wakameruni wanavyopenda wanawake weupe.
I think so. Nimezifaidi.
Ah, okay. Kwa hiyo Malaika naye na babake.
Kwa hiyo akapatipati visa, babangu sasa, I'm very close to my father.
Mm.
Aliniengage in fact babake Malaika. Yeah, beautiful diamond ring na rubies aliniengage Dubai. Beautiful ceremony. Kwa hiyo harusi ndio tulikuwa tuna preserve kwa another day, wazazi nini wawepo. Kwa hiyo anyway, sasa nimefika hapa na pete yangu, akawapati visa. Kwa hiyo babangu akaniambia, "Linda, kwa kawaida mtu unakuwa engaged in one year, unaweza ukasema uko engaged. After one year engagement inakufa. You're not engaged, so move on. Move on, usisubiri tena." Basi ndio nikaolewa na babake Mariam.
Okay. Baba. Ah, okay, sawa, babake Mariam sawa ndio mtoto wako wa tatu.
Eh, Mpakistani.
Okay.
Alikuwa na
Ah, ndio maana Mariam anapenda kuvaa ushungi. I wish nimuonyeshe Mariam maskini.
oh,
Kanapenda basi kanapenda dini, nimempenda, naona mwenyewe anajikava.
sana sana sana, hata shule.
Na shule anajikava akienda shule. Oh yeah?
Hata shule wote watoto zangu mimi nawafundisha dini wote.
Hiyo hiyo najua kwa sababu tunaona unaswali.
Sema yeah, sema Mariam muoga muoga sana. Kwa hiyo kila akijifunza vile ajua, ah, kuna kuchomwa moto, kuna mateso haya. Oh, ndio hivyo anajifunika.
Maskini. Na Mariam na baba yake wako poa.
Mwenyezi Mungu amjalie. Wako poa, almost every other Sunday, every other weekend wanakutana.
Ah, babake Mariam yuko hapa.
E, yuko hapa hapa, wala hakwenda hakwenda, basi tu alikuwa ananipa tumbo, tumbo joto.
Oh, kwa hiyo hakurudi tena Pakistan. Eh.
I don't know kwa nini, shauri zake mwenyewe.
Eh. Na wa mwisho?
Wa mwisho ndo Malinda, nimemzaa na Mali.
Ah, okay. Hebu niambie mbali mlikutana wapi?
Mali nilijua toka Tanzania zamani sana, nilikuwa 16, yeye alikuwa maybe 20, ilikuwa kipindi
Yaani mume wako amekuzidi? Mbona mimi nilikuwa najua kama Serengeti Boy ya kia Mungu. Yaani ana sura ya kitoto. Uongo gali eh?
ya kitu.
Eh, yaani huwezi kufikiria eti kakuzidi wewe. Nilikuwa najua yani kidogo ame yaani nyinyi mmechaguana, yani
No, atajisikia atajisikia, maana mimi namtaniaga siku hizi una kitambi nini, anaambia be careful. Yaani nina kitambi changu kitaoa mke wa pili.
Bwana sema mnapendana mashallah.
Sababu Waislamu si halal. Anaambia nitaongeza wa pili, shauri zako.
Eh, Waislamu wanne. Jamani, ulikuwa unaangalia The Mboni Show, bado na mambo mengi ya Linda. Nilisema unajua kuna interview ambazo ni exclusive, huwezi kumaliza tu show nzima. Yaani na vitu vingi bado yani sijagusa, kwa sababu na imani kabisa nikimwambia jamani, ndio tumemaliza show kwa siku ya leo, mtu atasema ah, mboni yamebana, mbona vingine hajauliza. Naomba tu nikwambie hii ni show ya kwanza ya Dada Linda. Tutakuja na show ya pili ya Dada Linda, mwendelezo. Mambo ni mengi, mambo ni moto, yani vitu ni vingi eh? Kama ambavyo nakwambia, ukija kwenye jiji la Trump basi inabidi utoke toke. Tumetembea, mshukuru Mungu, alhamdulillah eh? Mara yangu ya kwanza, lakini nimeweza, afu siku zenyewe chache, lakini nimeweza kumanage. Nimeenda Dallas, nimekuja DC, sasa hivi niko Atlanta.
Nashukuru sana.
Asante sana sponsor wetu ambao nyinyi ndio mnafanya The Mboni Show tuweze kurindima, tuweze kutoka. WCF Watumishi House PSPF. Thank you so much. Naomba niondoke kwa hii part 1, narudi na part 2. Dress by Dada Linda. Kama unataka kupendeza kama Dada Linda popote ulipo duniani, yeye unamtumia vipimo tu, kwa sababu hata mimi nilimtumia tu vipimo. Imagine titi, nimemtumia vipimo, niko hapa hapa Marekani. Kila siku ananiambia nitumie vipimo. Ah, naambia una ananizingua Dada Linda. Kweli, kwa hiyo nimekuja hapa nimetuma vipimo, kweli kanishonia nguo yangu. Kwa hiyo ukitaka kupendeza, Instagram ya Dada Linda, wakumbushe tena Instagram yako.
Yeah. Ni @linda_Bezuidenhout.
Okay, YouTube account ya The Mboni Show, unajua ni The Mboni Show, kila kitu ni The Mboni Show, Facebook ni The Mboni Show, Instagram mpango mzima ni The Mboni Show. Naomba niende kwa sasa ujiandae kwa part 2 ya Dada Linda.
Mboni Talk Show. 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 Mboni Talk Show.